Naam, ndio mwanzo wa chanzo na kila mwanzo huanza kwa chane mbili. Ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi Februari, pale ambapo siku moja tu imesalia kabla ya kuingia mwezi Machi. Karibuni kupasha ni yapi ambayo nimekuandalia kutoka meza ya habari na baadhi ya taarifa tulizonazo mahojiano ya moja kwa moja pale ambapo tutakuwa tukipashana juu ya mihadarati. Ni vipi vijana wanaweza kujitosa katika uraibu wa dawa za kulevya. Na hii leo nakuwa na ugeni wangu hapa studio ili tupashana mawili matatu kuhusiana na swala zima, vipi serikali inapaswa kuweka mikakati itakayohakikisha kuwa yeyote anayepatikana kwenye ulanguzi wa dawa za kulevya anachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hivyo wageni wangu, karibu sana kwenye studio zetu. Hapa ni SN Media, pale ambapo tutakuwa tukizungumza juu ya mihadarati, vipi vijana au kipi kinachangia vijana kujihusisha kwenye janga la mihadarati. Kwa hivyo kabla ya mahojiano yetu, ningependa kwanza kuweza kuwatambulisha wageni wangu, na hapa nilipo ndaanza na mgeni aliye upande wangu wa mkono wa kushoto, ili awapashe watazamaji anaitwa nani, anatokea wapi na haswa kipi anakifanya katika chuo kikuu cha Tharaka. Je, unaweza kujitambulisha kwa watazamaji, unaitwa nani, unatokea wapi na haswa kipi unakifanya?
Ehe, bila shaka kwa majina anaitwa Morris Mugera. Mi ni natokea kaunti ya Tharaka Nithi na niko hapa chuo kikuu cha Tharaka ili niweze kufanya wanahabari, niweze kuimarika na kujiendeleza.
Naam, shukran kwa maelezo hayo. Upande wangu wa kulia ninaye mgeni wangu ambaye ni mrembo zaidi, ningependa tuweze kujitambulisha kwa watazamaji, anaitwa nani na swali kipi anakifanya katika eneo hili.
Kwa majina anaitwa Juliet Wambua, natokea Makueni County. Niko huku chuo cha Tharaka na nasomea wanahabari ili niweze kuimarika na huko siku za usoni.
Naam, hawa ndio wageni wangu, na hapa tutakuwa tukijumuika ili tupashane mawili matatu, vipi mihadarati inaathiri vijana. Kwa hivyo swali la kwanza, vijana wengi haswa wale wa vyuo vikuu huwa wanajihusisha zaidi na dawa za kulevya. Je, sababu zinaweza kuwa zipi ambazo zinapelekea vijana hao kujitosa kwenye uraibu wa dawa za kulevya?
Naam, kwa maoni yangu kwamba wanafunzi wengi wanajiingiza katika dawa za kulevya, kwanza kitu cha kwanza kinachochangia ni peer pressure. Hapo unajikuta kwamba una marafiki wako ambao wamebobea katika sekta mbalimbali, na wewe hapo ulipoamua sasa kujifanya gangster eti unataka bado kujihusisha na wao na bado wewe hujazoea. Hivyo basi nakupata umekuwa umejihusisha katika dawa za kulevya.
Naam, na kando na ule msukumo wa wanarika, kunao labda wanasema kuwa wanafunzi hupewa pesa nyingi zaidi za matumizi, labda hicho ndicho kinachangia. Je, unaweza kubaliana na hilo kuwa pesa nyingi ndizo zinachangia wanafunzi haswa wa vyuo vikuu kujiingiza katika mihadarati?
Bila shaka nakubaliana na maoni yako kwamba hiyo pesa kubwa wanaopewa wanafunzi inachangia pakubwa. Kwanza hapa chuoni unapata wakati mwingi wanafunzi wako na muda huru, hivyo basi hawana chochote cha kufanya, na wakiwa na pesa mingi basi inaita kwamba wanajihusisha katika hizi vikundi ambazo mwisho wake wanakuja kuwa wao ndo walaguzi wa dawa za kulevya na wanajihusisha katika ulevi wa hizi dawa. Ndio hiyo.
Kwa hivyo labda hayo ni maelezo ambayo umetupa. Kisha baadhi ya wanafunzi labda wamejihusisha na dawa za kulevya. Je, madhara yake huwa ni mengi, na wengi wanajua kuwa wakitumia dawa za kulevya kama vile bangi, pombe inaathiri afya yao na pia inaweza kupitiza au kusambaza magonjwa tofauti tofauti. Je, unaweza kueleza vipi kuwa ili wajiepushe na dawa za kulevya inawapasa wafanye nini katika maisha yao?
Kwanza unafaa uangalie kwanza kabisa kikundi ambacho unajihusisha chenyewe. Uangalie mienendo yao, uone wako vipi, wanajipeleka aje. Kwanza hapa chuoni hebu kwanza jipange, uone kundi ambalo unaenda nalo, maono yao wako vipi, wasije wakakuharibia hapo future yako. Na wewe hapa ulipo, uko hapa ndo ujiendeleze na uimarike hapo siku za usoni. Tena jua kwamba si umeumba wewe ukuwe mwenye maana katika hii jamii. Hivyo basi ukijihusisha katika dawa za kulevya, unajiumiza wewe mwenyewe na pia jamii yenu. Naam.
Naam, kwa hivyo labda hapa chuoni haukosi marafiki, labda kuna marafiki ambao umechagusana nao ama umeingiliana nao, labda Baadhi yao wanatumia mihadarati. Je, ni vipi wewe hata kama licha ya wewe kuwa karibu nao, ni vipi unahakikisha kuwa pia nawe hujitosi katika ulanguzi wa mihadarati au kujitosa katika dunia ya dawa za kulevya?
Na kwanza kabisa ningependa kusema ati kwanza unakuwa na ule msimamo thabiti ya kwamba unajua the person that you are, unajua mahali umetoka na kilichokuleta huku shuleni, si kwamba ati unahusiana na hizo mihadarati, kutumia hizo mihadarati, na pia unakuwa na ile self confidence that wewe huwezi, hata kama unao marafiki huwezi kufanana na wao kiati unatumia hayo madawa ya kulevya na hizo mihadarati. Unakuwa wewe mwenyewe personally unajitambua na unajidhamini, unatambua afya yako pia, na unajua kwamba pesa yako inaweza tumika kuwa kufanya kazi zingine bali na kutumika kununua hizo mihadarati.
Naam, shukran kwa maelezo. Na pia swali jingine, labda kunao ambao wanahusika kuuzia wanafunzi ama vijana haswa kwa pamoja kuuza dawa za kulevya. Je, iwapo kunaye yeyote atakayepatikana akihusika kwenye mauzo ya dawa za kulevya, je, hatua zipi zinafaa zichukuliwe na kipi haswa kinafaa kifanyike juu ya hilo?
Ningependa kusema hivi, serikali inafaa kuwa na vituo vya polisi miongoni mwa hizi mashule, na wakuwe na hiyo, wanakuwa wanawafuatilia, wanamonitor, wanafanya patrol hapa na pale usiku mchana, kuhakikisha kuwa hawa comrades hawana huo uhuru wa kuaccess hizo mihadarati, na pia hao the so called peddlers within wanafaa kufuatiliwa na wakamatwe na wawekwe ndani kwa usalama wa hawa comrades. Naam.
Naam, ni maelezo mazuri ambayo tumepatiwa. Na je, swali jingine ni kuwa kunao ambao pia ni watu tajika wanajihusisha na ulanguzi wa dawa za kulevya. Serikali inapasa ifanye kipi au ifanye nini kuhakikisha kuwa watu hao wanakamatwa na hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi yao iwapo yeyote atapatikana akiwa mlanguzi wa dawa za kulevya?
Naam, nakubaliana kabisa na mwenzangu jinsi alivyoeleza kwamba serikali yafaa ijihusishe na waweze kupiga hizo patrol, ndo wahakikishe kwamba kila mtu hapa hana uhuru kabisa wa kuaccess hizo madawa za kulevya. Hivi basi pia wanafaa pia wajue waweze kuwajulisha hawa comrades madhara ambayo yanakumba mtu ambaye anatumia hizi madawa. Na ukishajua, wajua wewe utajihadhari, utajua nikifanya hiki na kile basi kitanipeleka mahali pengine ambapo si pazuri kabisa. Hivyo we mwenyewe utakuwa na hiyo confidence that si lazima nijihusishe na hii kampuni yenye wanatumia hizi madawa ndo niweze kufaulu. Ila basi ukijua madhara yake utajaribu kujiepusha kabisa na utakuwa huru mwanangu. Na ndo hivyo.
Na basi mtazamaji, hawa wamekuwa wageni wangu pale ambapo tumekuwa tukizungumza juu ya mihadarati. Ni vipi vijana wanaweza kujiepusha na janga hilo ama na uraibu wa dawa za kulevya, na pia vipi serikali inapaswa kuweka mikakati itakayokabiliana na yeyote ambaye anapatikana akijihusisha na uuzaji ama ulanguzi wa dawa za kulevya. Na kabla tujatamatisha, je, maoni yako ya mwisho kwa wale watumiaji mihadarati na wapaswa wafanye nini ili tuwajiepushe na swala hilo zima?
Ombi langu kwao ni kwamba wanafaa warekebike, waachane na mihadarati, wa focus na.